Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania, kama ni mkoani nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kufanya makubwa ndani ya kikosi chao kuchukua kombe pamoja na kuweza kumaliza msimu wakiwa unbeaten. Unbeaten iliweza kuendelea na iliweza kukatishwa na CDF, ambapo kwa siku ya jana walikuwa wakiweza kusherehekea unbeaten ya 49 ambayo iliweza kumalizika, hivyo wakawa wanafanya sherehe za kuweza kuwa miongoni mwa vilabu vilivyowahi kuwa na unbeaten nyingi ndani la bara la Afrika. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga anaongoza ligi sasa hivi akiwa na pointi zake takriban 34 kama sijakosea, ukiweza kushuhudia pia akiwa analifukuzia lile kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ushindani bado ni mkubwa. Sasa kuna taarifa ambayo mimi nimekusogezea taarifa ya kimichezo zaidi kuhusiana na klabu ya Young Africa ni juu ya mchezaji wake hapa, nazungumzia si mwingine bali ni KHALID Aucho. Unaona bana, unaambiwa kikosi cha Yanga kinahesabu siku saa kabla ya kushuka kwa Mkapa. Ilikuwa ni siku ya jana hiyo dhidi ya Tanzania Prison katika mechi ya ligi kuu, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho Yanga walikuwa wakiweza kukutana nacho. Naambiwa sasa, lakini kiungo fundi wa Yanga ameweka kwenye wakati mgumu baada ya kuomba kusepa zake, huku nyota wengine watatu wakiwa kwenye hatihati baada ya kumaliza mikataba. Unaona bana, achana na Faisal Mtoto ambaye anawaumiza vichwa mabosi wake kwa kutaka kuboreshewa mkataba wake ili aendelee kusalia kikosini baada ya kuletewa mezani ofa kibao ikiwamo Azam FC, lakini KHALID Aucho, Dr. fundi wa mpira, ameomba asiongezwe mkataba ili atimkie zake Uarabuni. Aucho mkataba wake upo kingoni kama ilivyo kwa mabeki wakati Dickson Job na kipa Djigui Diarra, na taarifa za ndani zinasema kuwa vigogo wameanza kufanya mazungumzo nao ili kuongezea mikataba kabla ya ile ya awali haijaisha, lakini kiungo huyo Mganda ameweka bayana anataka kuweza kuondoka Jangwani. Unaona bana, kwa mujibu wa mikataba walioingia mastaa hao mwanzoni mwa msimu uliopita na kuisaidia timu hiyo kutoa ubingwa, kwa sasa wanamaliza msimu huu ili kukamilisha mikataba yao. Job na Diarra, mchakato wa kuongeza mikataba mipya unaendelea, ila Aucho inaelezwa amegoma baada ya kupokea ofa mpya kutoka moja kati ya klabu kutoka Saudia. Juu ya ishu ya Feitoto, inaelezwa kuwa kiungo huyo ambaye anatajwa kuwa ana ofa nyingi ndani na nje, ana mkataba na Yanga unaoelezwa utamalizika 2024, lakini anahitaji kuboreshewa mshahara wake kama alivyofanywa kwa Fiston Mayele, Yannick Bangala pamoja na Djuma Shaban. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu hiyo kimethibitisha kwamba uongozi umeanza mchakato wa kuzungumza na mastaa hao, huku jukumu likiwa chini ya mwekezaji mkuu Ghalib Said Mohamed GSM, huku unaambiwa kwamba Job alifunga kuwa na kusema kwamba mchezaji wake mkataba wake unaendelea ukingoni na hawana pressure Na hilo kutokana na uwezo alioonyesha. Hapa nazungumzia ule John Job ambaye ni meneja wa Dickson Job wa Yanga. Unaambia kwa sasa mchezaji anapambania timu iweze kutetea taji, juhudi zake za kuwekeza huko, swala mkataba linazungumzika. Hii ni kutokana na uwezo wake anaoonyesha, alisema Job. Mazungumzo kwa ajili ya mkataba mpya yameanza, lakini sio kwa presha, kwani mchezaji anaonyesha kile klabu inachotaka, lakini pia kuwa kwa kiwango alichonacho hakuna timu ambayo haitamani kuwa na beki kama yeye, lakini kubwa ni kwamba mchezaji anazingatia michezo iliyo mbele yake kuhakikisha anafanya vizuri. Wakati huo huo, kocha wa Yanga Nasbi Nabi ambaye aliweza kufungiwa na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara TFF, na yeye anaelekea kuweza kumaliza michezo yake miwili. Kwa hiyo taarifa ya KHALID Aucho ni kwamba KHALID Aucho yeye anasemekana kwamba ameweza kuomba kabisa awekwe pembeni, sio katika zile hesabu ambazo zinatarajiwa kuweza kuongezwa. Hii imetolewa na Mwanaspoti, moja kati ya vyanzo vikubwa kabisa vya habari Tanzania.